Mnadhani mgomo wenu utadumu kwa muda gani kama mtasikilizwa?
Huu mgomo utadumu mpaka pale suluhisho litakapopatikana. Ndio hicho kikubwa tu.
Okay.
Kwa sababu alishatuambia kwamba wiki zilizopita ya kwamba hili swala tunalifanyia kazi. Kuanzia kesho fanyeni kazi. Bajaji haitaonekana ikishuka mteremko wa polisi kwenda njia ya Usalule ama kwenda Miami. Na kingine haitaruhusiwa kukanyaga Hagafilo, itaishia stendi kuu. Basi tukaanza ule mfumo kwamba tunatoka Usalule moja kwa moja tunaunganisha wanaoonekana Nundu, tunatoka Nundu wanaoonekana Kibena. Tukaona kama vile tunachezea mafuta, tunaenda bajaji tunapishana nazo tena zinafanya kazi kama daladala.
Bajaji zipo na zinaongezeka kwa kasi.
Na zinazidi kuongezeka kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo tukaona basi kwa sababu matakwa yetu hayajatekelezwa na hili swala sio la muda huu tu, basi ngoja.
Sasa serikali tusimamie bajaji sio za kodiwe, zikodiwe zikae ni njia yao, ambazo zitoke hapa stendi ya zamani ziishie wapi? Stendi mpya. Hata Gafio zisifike. Na bajaji hatutaki kuziona kule wapi Kibena, hatutaki.
Yaani bajaji inapakia kama daladala. Unaona? Sasa ukiuliza trafiki bwana, mbona bajaji inapakia kama daladala? Naambia bwana, hilo liko nje ya uwezo wangu. Bajaji unakuta inatembea hadi kilomita 22.
Kwa majina naitwa Joyce Nungwa, ni afisa mfawidhi LATRA Njombe. Tatizo la mwingiliano wa utoaji huduma kati ya bajaji na daladala, nafikiri nyinyi sio wageni, halijaanza leo, limekuwa ni la muda mrefu sana. Na kwa bahati nzuri au ni bahati nzuri tuseme, tulipata mwito kwa mkuu wa mkoa, uongozi wa juu, wakatupa namna nini tukifanye, na sisi tukaanza kukifanyia kazi. Nafikiri ilikuwa ni Jumatano ya wiki iliyopita, tulikaa kikao cha pamoja na tukaweka makubaliano ya pamoja. Na baada ya kuweka makubaliano ya pamoja, tukawaita hawa daladala, bajaji pamoja na taxi, tuliwaita watu watatu, kwa sababu mwingiliano wao wanaodai ni wa daladala, wa bajaji, lakini pia walikuwa wanalalamikia na taxi kwa kufanya kazi ya kusalaliza. Baada ya kuwaita, tukaweka maazimio yetu mezani kwamba tumekubaliana tuhakikishe kwamba kwa kuwa daladala zinapewa njia zifanye kazi kama leseni zao zinavyosema, kwamba kama unataka kutoa huduma umepewa leseni ya kutoka Nundu kuelekea Miami, usikatishe ruti, kwa sababu na wenyewe walikuwa na taratibu ya kutoka Nundu wanafika stendi ya zamani, wanapaki magari, wanageuza gari tena jingine. Tukakubaliana kwamba kwa pamoja, kwa sababu pale mteremko ni mrefu, lakini pia na mlima wake ni mrefu, bajaji kuanzia sasa zifanye nini? Zisitishe kuteremka huko. Tukakubaliana pia zile bajaji zilikuwa ni bajaji 9 zilipewa barabara la bajaji 9 kwenda Ramadhani, kwamba kuanzia sasa zile bajaji tuzitafutie njia nyingine. Na mimi nikazigawa kwenye vituo vitatu, nikazigawa Mgendela 3, wapi hapa Magereza 3, lakini pia na katikati ya mji 3. Baada ya pale tukakubaliana pia mwingiliano mwingine umekuwa wa huku chini Hagafilo mpaka Nundu. Tukakubaliana kuanzia sasa hizi bajaji zitakomea stendi na kutoa huduma hapa katikati ya mji as leseni zao zinavyotaka. Tukatoka pale kwa sababu tulipewa maelekezo na uongozi wa juu, tukapeleka nini kimefanyika. Baada ya pale tuko kwenye utekelezaji, kwa sababu ilikuwa ni Jumatano. Baada ya Jumatano ni Alhamisi, baada ya Alhamisi ni Ijumaa. Tumenyanyuka leo kwenda kazi. Tena mimi nafikiri nipigiwa simu na dada, naambiwa natafutwa kwamba kuna waandishi wa habari wanakutafuta. Nikasema kuna nini? Naambiwa kuna mgomo. Nateremka tu pale chini nakutana napigiwa simu na Adasi na kuhitaji ofisini. Kwa hiyo sasa tukiwa tuko katika utekelezaji umeibuka mgomo kwamba hatujafanya kazi kitu ambacho tumepewa kufanya, umeibuka mgomo. Hata mngekuwa nyinyi mngefanyaje?
Na hili swala la migongano, usalama unakuwa haupo. Kwa hiyo migongano hatuwezi kukubaliana nayo, Na hata hivyo itabidi polisi washirikiane na LATRA kuondoa migongano. Watu hawataki kuwa wanafanya kazi na migongano. Migongano haitaleta maendeleo. Kwa hiyo hili tutalishughulikia hili. Na hizi taasisi mlizozisema mkawaulize na wao. Maana sisi barabarani tuko kila siku. Kwa hiyo sasa tutasema sasa majibu yetu sisi barabarani tutawajibu vipi wakati tunaona mikutano inafanyika, viongozi wanaitwa, vinginevyo labda waseme viongozi wao hawawaamini. Na kama hawaamini basi wawatafute wanaowaamini. Tunawaambia hivi, wananchi ambao wanahitaji kusaidiwa wataendelea kusaidiwa, usafiri hautakosekana. Na wewe daladala ulioamua kugoma, wewe endelea kugoma. Tutatafuta utaratibu mwingine wa kuangalia huo mgomo wako una uhalali kiasi gani. Na wewe si umepewa leseni na umepewa njia. Cha msingi tunachowasihi, hebu arudi barabarani. Kama kuna mtu ambaye hatatusikia sisi, aendelee kugoma. Na kingine, kuna watu wanawazuia wenzao wasiingie barabarani. Hiko ni kirusi kingine tena. Huyu wewe unayewazuia wenzako wasiingie barabarani, tutahakikisha tunapambana na wewe. Kuna gari nyingine nimepata taarifa imebeba watu wanaenda kwenye msiba, wameiwekea mawe. Wewe unayeweka mawe unataka kuuanza huu mwaka vibaya, na tutashughulika na wewe. Na ninatoa maelekezo, hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuzuia watu wengine wasitumie barabara. We kama una uwezo wa kulizuia gari lako lisitembee, lizuie gari lako lisitembee, na huo umelipaki labda nyumbani kwako, na tukikukuta imepaki sehemu ambayo ni wrong parking, my friend, bado kuna tatizo. Wrong parking ni kosa maeneo ya mjini. Huwezi kupaki gari 30 kwenye sehemu ambako zinapaki gari 3. Hilo ni kosa lingine. Na nyie kama mnanisikia, ondoeni magari yenu. Taratibu za kuwashughulikia tunazifanya. Hatuwezi kuwaacha watu wetu. Nyinyi wote ni watu wa Tanzania ambao mnalipa kodi, ambao mnahitaji kutoa huduma, na nyinyi mnajipatia chochote. Kwa cha msingi ni kwamba na nyinyi watu wa bajaji mtulie. Bajaji zina utaratibu wake wa kukodiwa. Wale wenye vielele vya kwenda mbali na kugongana na wenzao, hatushawishiki na tabia yao. Wacha kule sehemu inayopanda bajaji, inayopanda IC iende. We bajaji, kwa mfano kama Njombe ni kuna tatizo. Ukiwa unaelekea Kibena hospitali kuna milima. Ile milima bajaji inatembea taratibu. Na kuna malori ya makaa ya mawe ambayo yanakuja kwa spidi kubwa. Haya malori yanaenda spidi kubwa kwa ajili ya nguvu ya kupanda mlima. We bajaji eti unataka umovertake mwenzako. Kweli kwa lori la mkaa utapona? Halitakuacha salama. Na umebeba mgonjwa ambaye anaenda Kibena hospitali. Huyo mgonjwa atakuwa salama? Nani atakuwa amemsababishia matatizo mgonjwa? Maana lori hilo litakugonga wewe bajaji na mgonjwa wako amegonga. Hospitali hujafika na umeishia njiani. Na bado kuna mlima huu hapa wa polisi Njombe kupanda hapa sehemu inaitwa Edina karibu na NBC. Hii pia ni mlima mkali. Hapa hata malori yenyewe yanasinzia kupanda mlima huu. Bajaji je? Kwa hiyo tutaangalia modality ama tutaangalia utaratibu mzuri wa nyinyi kufanya shughuli zenu pasipokuwa na migongano kati ya bajaji na IC. Wenzenu wa bodaboda wapo kwenye vituo vyao, na nyinyi watu wa bajaji mtulie. Bajaji inakodiwa, ukikodiwa na mtu mmoja nenda. Sasa wewe bajaji unaenda kwenye IC unaanza kusema bado mtu mmoja, bado mtu mmoja. Huo ni ugomvi, na hatukubaliani na ugomvi. Tutaweka utaratibu, sheria zitafuatwa na taratibu zote zitafuatwa. Atakaye kiuka sheria ifuate mkondo wake.